Afya yako ni muhimu sana na ni vyema kujuliana afya. Mimi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sijui wewe huko ulipo, na tumaini na wewe pia hujambo na unaendelea vyema. Kwa wale ambao hawako vyema, jambo la msingi na la kheri ni kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia wawe katika utimamu wao, na hiyo ndio dua njema. Mimi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification kipindi tunapakia video zetu. Wewe unakuwa wa kwanza kupata zile video zetu, alafu wengine wanakuja kufuatia huko mbeleni. Ustaa, umaarufu Bongo ni shida sana. Na nikisema hivi naomba utege sikio lako vyema kabisa. Nikisema hivi namaanisha watu wengi wamekuwa maarufu, lakini bado namna ya kubrand, ya kujibrand, ama tunaweza tukasema kwa lugha nyingine namna ya kumaintain ule umaarufu wao imekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa kweli. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia umaarufu wao vibaya na kujidhalilisha na kuonyesha kwamba kwenye sanaa hakuna pesa, watu wana njaa, kitu ambacho si kweli. Fedha ipo, isipokuwa watu wachache wasiojitambua ndio wanaofanya mpaka wanaojitambua nao wanaonekana ni mzigo. Sasa mambo yamekuwa ni mengi juu ya Abdukiba, Alikiba, sijui chips za 7,000, sijui vitu gani, makorokoro haya kadha wa kadha. Mimi nataka kwanza kabla sijazungumza, maana niliacha ili sakata liende, alafu mimi nije nifanye review ya nguvu. Sasa nataka usikilize hii sauti kwanza. Ukishaisikia twende sasa mimi na wewe tukachambue kwa mapana na marefu. Sauti hii hapa ya muuza chips.
Nilikuwa nataka kufahamu kwamba Abdukiba akifikaga hapa sana sana ni chips nini anachukua? Ni chips mayai au chips kuku au ni chips za namna gani au ambaye anachukua yeye? Zenye chombeza au inakuwaje?
Hapana, mara nyingi anatumia anakula chips. Kama juzi alikula chips na firigisi. Yeah, yani vitu vyake chips kuku, chips firigisi. Mara nyingi sana anakula leo.
Na aliyemfungashia alikuwa nani?
Ni dogo ambaye tunamwekaga Musini ambaye tunamwekaga hapo mbele hapo.
Ambaye ndio okay, kwa Musina aliyemfungashia chips na firigisi. Zilikuwa ni firigisi ngapi hizo?
Firigisi kama mbili.
Ambao firigisi mbili ukichanganya na chips inakuwa shilingi ngapi?
Sababu chips 2000 maana ni 4000, chips mbili mbili. Firigisi ni bukujelo. Ambapo kuchanganya tatu ni 8000. Ah, 7,000.
Sawa.
7,000 na kuna vitu vingine alikula hapo hapo, vichwa vya kuku nini,
Hey.
Kwa jumla ikawa ni shilingi ngapi sasa?
10,000.
Vichwa vya kuku.
Ila sio 8,000 kama tunavyosema, jumla ikawa ni 10,000.
Ukijumlisha sasa vichwa vya kuku hivyo.
Maana kuna vingine alikula hapa hapa, alilumbua tu hapa hapa, alilumbua lumbua hapa. Kwa jumla yake ikawa ni 10,000.
Okay, so kwa kutatua hili, nyie mnataka kusema nini ili basi, kwa sababu ule ni mteja wenu na nyie mwenyewe mmekiri kwamba anafikaga hapa mara kadhaa huwa akipata huduma ikiwemo hizo chips, firigisi na vitu kama hivyo. So labda kusuluhisha hili, yani ili amani iwepo na hawa anakuja hapa kupata huduma na nini, nyie mnahitaji nini afanye Abdukiba?
Sisi kwanza mimi nasi aturudishie tu hela yetu 200,000 tunaondoshia. Ndio sasa imetuuma. Yaani tuongee ukweli. Tusio wanafiki, imetuuma hela yetu. Aturudishie 200,000 yetu na deni letu 210,000. Akiturudishia hivyo tutasameheana.
Okay, lakini sasa kioo kimevunjwa cha gari yake
Ile wakati anajiami, yule alikuwa anajiami, hakuwa kusudia kuvunja kioo, alikuwa anajiami kwa bahati mbaya ndio akapasua kioo na yeye ndo amesha vurugu. Umeelewa? Yaani kwamba yeye dhamira yake ni kama kututapeli. Yaani huu kesi ya kutapeli. Tuseme. Umeona?
na mara nyingi huwaga anafanyaga hivyo.
Hajaki mara kwa mara. Anakata kata miezi minne ndo akapita. Sio kama taja wakomboa, atakuja leo labda atakaa mwezi kwa wiki kila siku.
Kwa hiyo nyumbani kwake unapafahamu ni karibia na hapa eh?
Ya, nyumbani kwake anapafahamu. Nyumbani kwa
Kwani usingemfuata labda nyumbani kwenda kuchukua labda pesa na nini kwa kumdai?
wakati walikuwa wanauzana na blaza, akamwambia nifuate nyuma twende nyumbani ukachukue nini hiyo hela. Akafika katikati ndo akageuka. Lakini hao uko kwenda wapi? Uende nyumbani. Sasa tutapajua. Bwana nifuate twende wapi? Twende nyumbani. Sasa uwezo ukatoka hapa kama mwewe ukafika kwetu ukaunga hodi kungu ngungu peke yako inawezekana kwa sababu tunamdai Abdukiba. Maana tunaonekana kama tunatafuta kiki fulani hivi. Uwezo ukatoka tu from nowhere gongo anamdai pia ni Abdukiba kala. Ni kitu ambacho kwanza kiji.
Haya ndugu zangu, hii ni aibu, na ubaya wa aibu hii inakwenda mpaka kwa Alikiba, kwa sababu Abdukiba ni msanii aliyoko chini ya Kings Music. Abdukiba ni mdogo wa Alikiba.
Kwa hiyo kwa kifupi na kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Abdukiba kamvua nguo Alikiba mchana kweupe, kamdhalilisha, kamwacha wanyama. Kukopa kupo, lakini chipsi, Abdukiba unakopa chipsi, alafu ukifika pale unashindwa kutambua wewe ni brand, unashindwa kutambua wewe ni msanii mkubwa, unakamua vichwa vya kuku namna ile pale pale. Una hamu ya vichwa vya kuku, basi nunua, mtume mtu mwagizie. Wewe ni brandi, lazima ujue ku maintain brand yako. Mwagize mtu akakununulia vichwa vya kuku, umekaa nyumbani kwako, tafuna vichwa vya kuku, hakuna atakayejua kwamba wewe umekula vichwa vya kuku. Huna pesa ya kununua chipsi, umefikaje hatua mpaka ya kukopa? Yani mimi kuna picha bado sijaipata, najaribu kujiuliza. Yani Abdukiba alikuwa hana pesa, alitaka tu kuwasumbua wale madogo, au ndo hivyo watu wanalewa na umaarufu, au sijui ni kitu gani alichokuwa anakitafuta. How come wewe Abdukiba, brand kubwa, huna pesa, unanyanyuka, unajua sina pesa, unaenda kwenye banda la chips, vijana ambao wanajitafutia maskini ya Mungu, wametoka mikoani huko, wanamenya viazi, wanauza chips, wanalala wako hoi, unataka kwenda kudhulumu 10,000 yao au sijui hiyo shilingi 8,000. Hiyo haitoshi. Kumbe ni kawaida yake kukopa, anakuja analipa, ni kawaida yake, sawa, watu wamekuzoea, wanakuamini. Kitu nilichokisoma hapa kibaya ni kitendo cha Alikiba kusema kwamba twende nyumbani nikawape hela. Wakanyanyuka na ule muuza chips kwenye gari. Kabla hawajafika, Abdukiba akageuka, hakutaka tena kulipa ile pesa, waende nyumbani kama alivyodai, walipe pesa, hakutaka. Labda yeye Alikiba, Abdukiba alichokuwa anatarajia, kumradhi kama kuna sehemu nimetaja Alikiba, labda yeye Abdukiba alichokuwa anakitarajia, mimi naweza nikatafakari nikajua nini ambacho Abdukiba alikuwa anakitafuta. Yaani Abdukiba alikuwa anataka kusema hivi, twendeni nyumbani mkachukue pesa, wale madogo sababu wapo kazini, wako bize na wanamwamini ni mtu mkubwa na ni maarufu. Abdukiba alitegemea wale madogo watamwambia blaza, we nenda utatuletea. Ndio zinakuaga pigo hivyo za kutaka kutengeneza nani mpangilio fulani hivi ili yeye aondoke pale. Sasa madogo akawa king'ang'a kwa sababu Alikiba alishavunja uaminifu huko nyuma. Anakuja anakopa, kulipa inakuwa ni mtihani na haonekani pale kwenye ile banda. Yaani akishakopa 10,000 15,000 akala vitu pale, anaondoka anasema nitawaletea, anapotea miezi miwili mitatu, akija kuonekana analipa, alafu tena umelipa afu unataka tena ukope. Ah, jamani, hii ni aibu. Hii ni aibu ya kupindukia. Na hii aibu sio ya Alikiba peke yake. Hii ni aibu ambayo sio aibu ya Abdukiba peke yake. Hii ni aibu ambayo inamkuta mpaka Alikiba. Nadhani kuna namna ambavyo Alikiba anapaswa kukaa na mdogo wake na msanii wake, kwa sababu ni mdogo wake lakini pia ni msanii wake ambaye yuko katika brand ya Kings Music. Kwanza Abdukiba ameivua nguo mchana kweupe lebo ya Kings Music. Watu wanaanza kutafakari ile lebo inalipa kweli? Watu wanapata stahiki zao? Watu wanalipwa, wanapata pesa? Kama wanapata pesa wanashindwaje kulipa chips za shilingi 10,000? Kwa unachafua image ya Kings Music, lakini unachafua image ya Alikiba kwamba huyu ni mdogo wake. Anafikaje hatua ya kuanza kukopa mpaka chipsi za shilingi 10,000, tena sio mara moja, zaidi ya mara mbili mara tatu, na bado hata kwenye kulipa unakuwa msumbufu. Bado vijana na kung'ang'ania, unasema tuingie kwenye gari, unaondoka nao. Kabla hujafika nyumbani ili ukawalipe, unawageuka njiani. I think Alikiba anapaswa kukaa na mdogo wake, wayaweke haya sawa, haya mambo sawa, otherwise inaweza ikaja aibu kubwa mbele huko mbeleni.
Aibu kubwa. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza leo. Nilikuwa nafanya review ya hii topic ya Abdukiba ambayo imetrend kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya mimi sikuweza kuichambua, so nikaona siku ya leo niitumie kwa ajili ya kufanya review na tushirikiane wote kwa pamoja. Mimi baada ya kuzungumza hiki nilichokizungumza, wewe pia unaweza ukashiriki kwa kupitia kwenye uwanja wa comment section hapo chini, ukatoa maoni yako juu ya sakata la Abdukiba, wauza chipsi pamoja na Alikiba pamoja na Kings Music, kwa sababu aibu hii imekuta pande zote hizo. Do you think wauza chipsi wana makosa? Niambie kwenye uwanja wa comment section. Do you think Abdukiba ana makosa? Kwenye uwanja wa comment section niambie hapo. Lakini je, nini kifanyike kwa Alikiba kuendelea kumaintain brand yake isichafuke namna hii? Asanteni sana.